Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mashabiki bwana wameweza kufunguka baada ya Swizz Beatz kumwambia kwamba Diamond, hebu naomba bwana uambie mashabiki zako, uambie watu wako kwamba hicho kitu ambacho kinaonekana kwenye wimbo ulikitaka mwenyewe.
Mm.
Ulikitaka uimbe hivyo, yani ulitaka uimbe hivyo kidogo kwenye kipindi tuna rekodi. Kwa hiyo wasije wakapanic, wasije wakaona labda tulikudharau, wasije wakaona labda tulikuchukua we mtu hauna thamani, unajua zile.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo manake Swizz Beatz akataka Diamond awaambie mashabiki zake, kwa sababu mashabiki wa Diamond ndo hao hao ndo mashabiki wa kina Alicia Keys, akina Swizz Beatz, unajua zile.
Mashabiki wa ya kabisa.
Kwa hiyo wanashare mashabiki. Kwa hiyo wasije wakawaona labda ni watu ambao hawafai.
Ni kweli.
Unaona, so kuna mambo mengi ambayo wameweza kuzungumza watu sasa baada ya huyu Swizz Beatz kwa amezungumza hivyo. Sasa hapa naona kwanza comment za watu ambazo wamekuja kutiririka hapa kwa Swizz Beatz baada ya kuandika. Naona comment za watu ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba why you guys give him 10 second only? Kwamba kwa nini mmempatia sekunde 10 tu?
Sekunde 10.
Kuna sasa kwamba waiting for them, kwamba wanasubiri sasa vitu vingine ambavyo Swizz Beatz amesema vipo vya kumwaga.
Vitu vingine.
Kuna sasa kwamba hongera sana Swizz Beatz kwa kuamini katika wasanii wa Afrika. Tunakubali sana hata kwa hicho kidogo, tunashukuru Mungu. Unaona kwamba ni kitu kizuri kwa sababu Diamond tu kuja kuaminiwa na kufanya kazi, manake tayari Swizz Beatz inaonekana kabisa kwamba ana moyo wa kusapoti mziki wa Kiafrika.
Yeah. Na kufanya kazi. Mm. Muziki wa Kiafrika. Sure.
Kuna sasa kwamba tunasubiria part 2, kuna sasa kwamba karibu nyumbani Tanzania. Kuna sasa kwamba lakini vile vile na sisi tunashukuru kwa kuamini katika rais wetu wa mziki Diamond Platnumz. Hii tunasema kwamba hii tayari ni ringtone yangu. Watu wameshaweka kwenye ringtone ya simu bwana.
Mm. Watu wana moto.
Kuna sasa kwamba kwa hiyo mkaamua mumpe sekunde 10, lakini umetuchukiza sana mashabiki, ila tunashukuru sana hata kwa hilo. Kwa sasa kwamba umekuja kujibu hii part 1, vipi kuhusiana na part 2? Kuna mwingine anasema kwamba ni kizungu huelewi ama Diamond mwenyewe ndo alitaka hivi ili apewe hiyo outro pekee, ndo maana anasema let your fan know this is just part 1. Maanake huyu ni mtu ambaye alikuwa anamuelewesha yule ambaye alisema kwamba kwa mkaamua kumpa sekunde 10 tu.
Okay. Mkaamua kumpa sekunde 10. Okay.
Lakini huyu hapa anamwambia kwamba ni kizungu uelewi, kwa sababu Diamond mwenyewe ndo aliyetaka kwamba apewe hizo dakika sekunde 10 tu, unaona.
Sekunde 10. Okay.
Sasa kwamba some caption, kwamba soma caption yake, anasema kwamba Diamond ndo alitaka aimbe hivyo kidogo, ndo akasema hii ni part 1, kuna part nyingi ambazo zinakuja kwao tu, wavumilivu tusubiri. Unaona hapa watu bado wanazidi kueleweshana.
Mm. Okay.
Kuna sasa kwamba jamani kizungu akieleweki ama nini? Kuna sasa kwamba Swizz Beatz hatuwezi kukaa tunasubiria part 2, tuko tayari sisi na karibu Tanzania bro. Kuna sasa kwamba soma kizungu uelewe mzee baba, Diamond ndo alitaka apewe hiyo outro, ndo jamaa anasema this is just part 1. Kuna sasa kwamba ushaambiwa part 2 inakuja, wabongo bwana, subirini basi mtapewa vitu vyenu.
Okay.
Naona hapa anasema kwamba Grammy kama Grammy. Kuna sasa kwamba lakini kwa nini mkaamua kuharibu nguvu ya kijana wetu kwenye albamu yenu bwana? Kuna sasa kwamba namuona Alicia Keys ufunguo katulia tuli, braza yetu anatoa promo tu, yani akifanya kazi na Simba lazima ufurahi. Okay, huyu hapa anasema kwamba namuona Alicia Keys yeye ametulia tuli, lakini braza wetu ambaye ni Swizz Beatz anajaribu, oh, no, braza wetu ambaye ni Diamond, au sio?
Tulia. Mm. Ndo anapambana. Okay.
Anasema kwamba katulia tu, lakini braza wetu anatoa promo tu, yani ukifanya kazi na Simba lazima ufurahi.
Utakubali wewe mwenyewe.
Kwamba Diamond ndo anatoa promo ya album, lakini wale
Alafu si nanili, okay, Alicia Keys kakaa kimya. Yeye ndo anakuwa anapost kinachoendelea, anafanyeje?
watulie.
Of course, anajua sana kujipromote.
Ya, unajua Diamond bwana anafanya kazi, akifanya kazi na wewe lazima ufurahi.
Yeah.
Anapromote kazi inaenda.
Kila kitu yani anataka ifikie mbali zaidi, yeah, of course.
Unaona? Kuna saa kwamba collaboration yenu ni mbaya jamani mwaka huu wote. Kuna saa kwamba umehonga ili upewe collaboration watu tukuone star. WCB wajanja janja sana.
Yeah, hawakosekanagi hao.
Hawakosekanagi.
Yaani kwenye issue kama hizi kuwakosa watu kama hao ni vigumu sana.
Sasa na mtu alisema kwamba ilikuwa ni Karima Story, sijui nani yule, alisema kwamba Diamond bwana alienda kujipendekeza bwana. Akasema bado nipeni hata kadogo tu ni kanatosha.
Okay. Pia hata sekunde moja tu mimi hata tosha, hata nipie tu yo.
Unajua watu wanatolea mfano sana wa Wizkid na Drake.
Yeah. Unajua naye ilikuwa ni hivyo hivyo yani tena bora hata Diamond.
Yaani yule aliimba back vocal ile.
Hata bora hata Mondi. Maana yeye ila tu kilichokuja kuonekana huenda isingetoka video, isingeonekana kitu chochote, lakini mle baada ya kutoa video Drake, Wizkid yupo, ni kidogo ikawa imembeba na jina ikaendelea kuwa kubwa zaidi Wizkid. Umeona?
Kwa manake hata hii ni chance kubwa sana. Yeye Diamond kaimba kabisa.
Yeah, yeye kaimba kabisa.
Kwa
Alafu tena kumbe yeye sasa inaonekana yeye ndo alikataa.
yeye ndo alikataa.
Maana yake ni star. Sasa mimi nimba kidogo tu, sitaki niwape upepo mkubwa sana. Kwa hiyo nitaimba tu kadogo, alafu akawa kanatosha. Sasa uimbe hata dakika moja bro.
Kuna wengine ambao wanasema kwamba lile
Mm.
biti ni aina ya nyimbo za huko.
Kwa ni gumu.
Kwa ni ngumu sana kutembea na flow za mle kwenye ile beat.
Ya za Mondi akapita mle.
Kwa ndio maana akaamua aimbe kidogo ili asije akaharibu mambo.
Yeah, of course. Naweza kashangaa mtu akaanza tena kusema yani wewe biti liko hivi afu unaimba hivi mmechangana kabisa mbali mbali. Lakini angekaa tu labda huenda angepita mle mle na yeye, lakini akasema kwa sababu ni mwanzo na hii ni part 1, ndio kwanza utangulizi wa majina, yani movie inaanza kutoa majina. Basi kuna vitu vingine zaidi vinakuja, tuone, tusubiri, kwa sababu kama ni part 2 zitakuja zingine kama anavyosema Swizz Beatz, huenda anaweza kaja akabadilika, au yeye mwenyewe Diamond akawa amemshirikisha na akatembea kwenye biti lake anavyotembea kwenye biti yake na ngoma ikawa kali zaidi na zaidi.
Okay.
Lazima tukubali hilo.
Kweli. Sasa wengine wanasema kwamba wanasemaje wengine? Kuna maneno mengi mengi ndugu yangu yanayozungumziwa.
Wanamwongelea jamaa Simba.
Bwana, yani kuna maneno mengi ambayo yanazungumziwa kuhusiana na Simba na hii collab.
Okay.
Lakini yote na yote Swizz Beatz kashasema kwamba hayo yote aliyataka Diamond.
Sio wao.
Aliyataka Diamond kwamba aimbe kidogo na kwa lengo lake mwenyewe binafsi. Kwa hiyo ni kitu kizuri, tuendelee kusubiria kwa sababu huu ndo kwanza mwanzo.
Yeah, of course.
Kwa msemo wa Swizz Beatz kuna mambo mengi ni mazuri yanayokuja. Kwa hiyo tukipanic kiasi hivi, mwisho wa siku anaacha kumpa hata yale mambo mazuri.
Yeah, of course. Anaanza kusema kwamba Watanzania wako hivi, wana react sana.
Wakorofi.
Kitu kidogo mtu anakuja juu anaanza kutukana, anafanyeje?
Ndio maana hata Mondi amekuwa mpole. Hataki kuzungumza sana na haya mambo, au sio?
Yeah, of course.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.